Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Handeni mkoani Tanga limewashauri wanasiasa kuacha kutumia changamoto ya ukosefu wa maji kujipatia umaarufu na badala yake waungane na kuwa kitu kimoja kuweza kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya Handeni Alhaji Said Ngole wakati wa makabidhiano ya kisima cha maji kilichofadhiliwa na taasisi ya ABC kata ya Chanika, na kusema kuwa wapo wanasiasa wanakashifu wenzao ambao wanatoa huduma za kupatikana maji kwenye jamii.
Kisima kikichimbwa na chama fulani, mtu wa chama fulani akija anayaona kama yale si maji. Jambo hili halina mustakabali mzuri kwa afya ya wana Handeni. Mtu anayeleta maji hatafuti kiki ya kisiasa, yeye anatafuta faida kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unayotafuta kiki, wewe usiyaseme haya maji vibaya. Haya maji yanamsaidia aliyekuwa kwenye chama chako na asiyekuwa kwenye chama chako. Mimi naomba wanasiasa kama tupo, ninapotokea swala la maji tuliunge mkono sote. Wanaosaidiwa ni wanahandeni. Unawataka kesho wakupigie kura ni wanahandeni. Kwa hiyo wewe ukiona mwenzako kaleta maji, wewe kahangaike na lingine. Shida ni kutaka wanahandeni waondokane na adha ya maji.
Akikabidhi kisima hicho, mwakilishi wa taasisi ya ABC wilaya Handeni Habibu Mbota amesema zaidi ya kata tatu zitanufaika na mradi huo ambao mamlaka husika za maji zitasambaza vituo kwa wananchi.
Zaidi ya watu 7,000 watanufaika na hiki kisima. Unaweza ukajiuliza watu zaidi ya 7,000 watanufaikaje na hichi kisima? Kwanza, kisima hiki kitahudumia kata ya Chanika, kwa maana tutapunguza ajali za pale barabarani watu walikokuwa wanakwenda kuchota katika eneo lile la kisima ambacho kiko shule ya Chanika. Mkusanyiko wa zaidi ya mitaa mitatu, lakini pia mkusanyiko wa kata zaidi ya mbili, kwa maana tunachukulia mahesabu ya watu zaidi ya 7,000 ukilinganisha kuna nyumba za ibada katika maeneo haya likiwemo kanisa pale. Watu wa pale hawana sehemu nyingine ya kuchota maji, watakuja kuchota hapa kwa sababu maji haya ni ya utu na wanadamu, sio ya kidini.
Mtaalamu wa maji kutoka mamlaka ya maji Handeni Trunk Main HTM Michael Mganga amesema watapima maji hayo kuangalia wingi wake na baadaye kutengeneza miundombinu ya kwenda kusambaza maji kwa wananchi.
Yaani kwa kitaalamu tutakwenda kufanya pump test kwa ajili ya maji haya tuweze kuyafahamu kuwa ni yako mengi kiasi gani na ina uwezo gani ya kuhudumia watu hao. Kama ni mengi maji ya kutosha, tuna uwezo wa kuwasambazia wananchi ambao wapo mbali na maeneo ya hapa kilipokuwa kisima kwa ajili ya kuwasogezea huduma.
Mwananchi wa mtaa wa Chang'ombe walionufaika na kisima hicho Rehema Mwedi ameshukuru kwa niaba ya wenzake kwa wadau hawa ABC na serikali kwa kufanikisha mradi huo wa maji.
Tunaishukuru sana taasisi hii ya ABC inayoongozwa na ndugu yetu moja kwa moja almaarufu. Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa neema hii kubwa ya maji tuliyoipata kwenye mtaa wetu ambao tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu. Sasa leo tunajitua ndoo kichwani wa kina mama wa Chang'ombe.
Uwepo wa visima hivyo vinavyochimbwa na wadau unasaidia kupunguza changamoto ya kupatikana maji wilayani Handeni, ambapo kwa sasa kiangazi kimekausha vyanzo vingi vya maji. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.